Usikii sasa mazee, James Orengo anatishiwa kuimpeachiwa na maprofessionals fulani nimecheki mazee wako huko hivyo pande ya Luo Nyanza. Sasa Orengo, before hata tuende mbali, anaweza kuwa impeached ama ni mchezo tu inaendelea hapa hivi? Ujue James Orengo mazee amekuanga one of those people wenye wanapigana kabisa na administration ya Ruto. Hata kupigana ni administration haina shida. Ile shida yenye iko hapa hivi ni Orengo anapiga Ruto wakati yenye ako na Rao. Unanipata? Na Orengo mwenyewe ako kwa chama ya Rao. Sasa ile argument yenye ama professionals wanaweka ni ati Orengo itakuwa amevunja sheria ya chama, na Orengo akiendelea kupigana na serikali anafanya maendeleo ya serikali itoke huko hivyo kwa serikali mazee ikuje huku hivi kwa kaunti yake. Na ujue pia mazee kuna Sam Atandi, before tufikie kwa ama professionals, na Sam Atandi ni bazenga wa Alego huko hivyo tu Siaya. Na Sam Atandi mazee MP alikuwa amechapanisha Orengo mbaya sana akimwambianga vile yeye ni poor manager na kazi yake ameshindwa kumanage county, lakini anataka kupigana na President Ruto mwenye anataka kuunganisha country. Like sijui kama unacheki. So Orengo mazee amekuwa akiambiwa tulia mazee, usibonge hivyo. Unajua Orengo amekuwa akizoza. Orengo akasema that yeye hata kwende aje hata kwende aje, hakuna vile anaweza kubali kuingia kwa praise and worship. Lakini sasa unajua unaweza kumekaa hapo mazee unafikiria ati ndio itakuwa mara ya kwanza ya baba na Orengo ku fall out, si ndio? Uko hivyo mazee times za 1990 ama bazenga wali fall out ile design yenye mpaka hawaonani macho kwa macho, unacheki. So hata saa hizi mazee hata wakiachana tena, which mimi sioni kama wanaweza achana, haitakuwa ati ni kitu ya kushtua sana ama namna gani. Lakini hebu niulize, now that Orengo yeye pia ni mtu ako na masupporters wake ama hana, like wakiweza fall out, kuna watu wanaweza toka kwa baba wakuje kuendelea na mambo ya Orengo, ama wakisha fall out mazee, hivyo ndio vile Orengo kidogo relevance yake mazee kidogo bana inapata kupotea. Juu sikie sasa ile kitu inafanya watake kumuimpeach, wanasema that yeye ako na indiscipline. Indiscipline because amekuwa akicall out the government na bado yeye ni betrayer, like ana betray baba. Hawa watu huko hivyo Luo Nyanza wakiangalia hawaoni ni kama lugha yenye Orengo anaongea na yenye baba anaongea mazee kama ni lugha the same. Anaambiwa ati yeye kazi yake anataka kuanza kuseparate Waluo, anataka kufanya kukuwe na unity, anataka kudisrupt unity ya hao Waluo. Yo, hebu niwaulize nyinyi mkiangalia vizuri, James Orengo watamanage kumuimpeach ama itakuwa tu ni empty talk tu ile ya kumtisha? Juu unajua mimi nikiona hizi vita zote zenye ziko ODM, vitu zinaweza kuwa ni mbili. Either ikuwe ni ukweli au wase wana fall out kabisa, ama ikuwe kitu ingine wana fall out by design enye baba ndio mwenye amepanga kukuwe na vita mingi ODM mpaka saa Ruto anachanganyikiwa huku hivi namna gani. Ama pia kitu ingine ikuwe Ruto alisucceed vile ishaikuanga na rumors ati ako na mpango yake ya kusambaratisha ODM. That is either baba angewin AUC ama hangewin. But well, sisi ni watazamaji mazee, acha tuendelee kucheki eh? Sisi mnafanya alafu sisi tunaangalia, tuna see haya yenye mnafanya. Okay, wacha.